Shukuru makarimu wetu Bi Layla na Uthman kwa kuwalishiza binadamu hawa watoto, kwanza watoto, pia wakiwemo watoto wa kiyatima, kisha wakiwemo wakina mama ambao hawana waume, wafakazi, kisha wakiwemo pia wazee wanaume ambao ni umaskini na ufakiri. Chakula hii ni furaha kwao. Sadaka hii imetoka kwa Layla na Uthman. We say thanks for you, our sister Layla and our brother Usman, for this gift. Big sadaqa for poor of Islam, different children, orphans, poor, different women and men. We are here, we are very happy to get this food for special for this day, inshallah. Sister Layla and Usman, we have not anything to pay for you, but necessary is dua. We are sure that inshallah Allah goes to pay for you Al-Jannah by using this sadaqa, inshallah. Allah yubarik alaykum ajma'in. Allahumma barik liman tasaddaqa hadhihi sadaqa.
Amin.
Wasi' rizqahum ajma'in.
Amin.
وبارك لهم في حياتهم أجمعين.
Amin.
واغفر ذنوبهم. وافتح لهم الخيرات والبركات.
Amin ya Rabbul Alamin.
وافتح لهم الخيرات والبركات. وبارك في أولادهم وفي أزواجهم وفي أموالهم وفي دينهم.
Amin.
اللهم اهدهم سبل السلام وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم افتح لهم الخيرات وافتح بيننا وبينهم بالبركات والخيرات بفضل هذه الصدقة الكريمة.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Sadaka hii imeshindikizwa na sabuni. No food only, but we have got soap special to wash different clothes for them, inshallah. We say again thanks. Tumepata sabuni ambazo zitawasaidia watoto hawa na wamama hawa kupitia wewe Layla na Uthman watapata usafi. Kutoka Burundi hapa Kagwema ni Sheikh kwa Sheikh Ramadhani hapa. Ni taasisi ya Kiislamu taifa la Burundi AMES, chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Sheikh Abdi Joni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ugomba umuvugizi. Umuvugizi. Nibicare hasi turakura. Natoa shukrani za dhati kwa wakarimu hawa ambao wamejitolea kwa kuwalishiza watoto yatima hawa tunaowalea hapa na wakina mama wajane na wababa ambao walikosa wake zao. Mungu awalipe kheri na awajalie pepo iliyokuwa bora ya Firdaus, na wasiishie hapa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wazidi kuwajali watoto yatima wakitegemea malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwingi wa huruma awahurumie na awawekee makazi mema akhera inshallah.